Na mtazamaji, taarifa za hivi punde ni kuwa wajumbe wa kamati ya kitaifa ya majadiliano na mazungumzo ya bipartisan wamefika katika ukumbi wa Bomas of Kenya sasa hivi kuendelea na mazungumzo kuhusu masuala mbalimbali yaliyotolewa na serikali ya Ruto na upinzani. Wanachama wote wa timu hizo wapo isipokuwa gavana wa Embu Cecily Mbarire ambaye ni naibu kiongozi wa upande wa Kenya Kwanza. Mazungumzo hayo yanaendelea huku kukiwa na wito wa baadhi ya viongozi kuacha baadhi ya ajenda ili kujadiliwa. Baadhi ya wanasiasa wa Azimio pia wamekuwa wakiutaka upinzani kujiondoa katika mazungumzo hayo. Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema ukaguzi wa matokeo ya uchaguzi wa urais wa mwaka 2022 unapaswa kuondolewa kutoka kwa ajenda ya kamati ya kitaifa ya majadiliano. Gachagua alisema hakuna kipengele cha kikatiba cha kukagua uchaguzi jinsi mahakama ya juu ilivyoitangaza. Wiki jana Ijumaa, mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino aliambia upande wa Azimio katika kamati ya kitaifa ya mazungumzo kujiondoa kwenye mazungumzo hayo. Babu alisema mazungumzo hayo hayana maana yoyote kwa kuwa serikali haijaonyesha dhamira yoyote ya kushughulikia ughali wa maisha. Jukumu la kamati ni kuwezesha mazungumzo na ujenzi wa maafikiano na kupendekeza marekebisho mwafaka ya kikatiba, kisheria na kisera kuhusu masuala yanayowahusu watu wa Kenya. Na mtazamaji, huku tukisubiri matokeo ya mazungumzo hayo, usisahau kulike, kushare na kusubscribe kwa chaneli hii. Shukran kwa kutazama.